Well, if Raila Odinga agrees to go for the job, Kenya may just be second time lucky. Remember, former CS for Foreign Affairs, Amina Mohamed, she tried that job and Musa Faki beat her to it. So let's see what happens. Now let's talk about the person fronting Raila Odinga for that top job, President William Ruto. Now he wants Mount Kenya leaders to end divisive politics and focus on delivering to the electorate. Now Ruto, who was in Kiambu County to launch development projects, including the section of two Maua roads from Nyambati, Mai Mahiu Road, was also forced to intervene when supporters of local politicians in that area began heckling each other. Ruto and his deputy, Rigathi Gachagua, are on a 3-day tour of the wider Mount Kenya region.
Kwa wakati huu mbele yako nimesema ndio maneno irudi vizuri. Sikizeni, mimi ndio nitapinga gavana Wamatangi hapa Kiambu County. Ni haya watu wa Radio.
Mheshimiwa Rais, hapa Kiambu mamilioni ya vijana hawako kazi, na mpango ya kazi Mheshimiwa Rais ambayo ulituwekea kwa ICT hubs kama hiyo umesema Mheshimiwa Kahangara atajenga hapa.
Viongozi wa Kiambu tuheshimiane sisi wote, Your Excellency. Tuheshimiane sisi wote. Gavana akifanya kazi yake, gavana afanye kazi yake na watu wake bila kuingiliwa, Your Excellency. Na wakati tunaongea mchana tuongee ukweli. Kama tunaungana mkono, tunaungana mkono. Sio kusema tunaungana mkono na usiku tunawekewa mambo mengine ya kutuangusha.
Na viti mnataka mtatafuta baadaye. Wakati huu mpatie rais na mimi nafasi tufanye kazi. Governor apatiwe nafasi afanye kazi. MP apatiwe nafasi afanye nini?
Kwanza tufanye kazi ya hawa wananchi. Si namna hiyo? Mambo ya kusafirisha watu kutoka kona hii kwenda kona ile tuachane nayo. Mambo ya siasa ya 2027 tuachane nayo. Saa hizi tufanye kazi ya nini? Maneno ya siasa ikae nyuma kidogo. Tupange vile Kenya itasonga mbele. Na mimi nataka niwahakikishie hawa viongozi wote, mimi nitawaketisha chini na niwapange vizuri, wawache siasa ya kulumbana, tupange siasa ya maendeleo.
All right, away from that, former Maendeleo ya Wanawake chairperson and